Karibu tena mpenzi mtazamaji, kumbuka pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na pia vile vile at Wanjiru Mbugua. Tukisonga mbele, watu watano wakiwemo afisa mmoja wa polisi wamekamatwa na kuzuiliwa huko Kitui kwa madai ya kujisingizia kuwa majasusi kutoka tume ya maadili na kupambana na ufisadi. Watu hao ambao walikuwa wanaume wanne na mwanamke mmoja walikamatwa walipokuwa wakijaribu kumuitisha pesa afisa mmoja mkuu wa serikali ya kaunti. Haya yanajiri huku maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi katika kaunti hiyo wakimkamata afisa mkuu wa masuala ya ardhi katika kaunti hiyo Ismail Kipngeno Koskei kwa madai ya kuitisha hongo ya shilingi 200,000 ili kufanikisha mchakato mmoja wa ardhi.
Katika operesheni ya kijasiri na ya ulaghai, kundi la watu lilijisingizia kuwa maafisa kutoka tume ya maadili na kupambana na ufisadi kwa lengo la kuwaibia wananchi. Ujanja wao uliambulia patupu baada yao kunaswa wakijaribu kumlaghai mkurugenzi wa ukusanyaji mapato katika serikali ya kaunti ya Kitui. Chini ya kisingizio cha kukabiliana na ufisadi miongoni mwa maafisa fisadi katika serikali ya kaunti, washukiwa waliandamana na afisa mmoja wa polisi walimkamata mkurugenzi wa ukusanyaji mapato katika serikali ya kaunti na kumsindikiza hadi katika makazi yake, wakidai kuwa alikuwa ameficha mamilioni ya pesa zilizopatikana kwa njia isiyofaa. Hata hivyo, siku zao 40 zilikuwa zimetimia, hasa baada ya mkurugenzi huyo kuwafahamisha maafisa wa polisi kuhusu tukio hilo.
We sent our officers from Kitui Police Station, and when they met the purported officers, they were somehow suspicious. They brought them to the station, and we were able to establish that the badges all of them had were reading Chief Executive Officers of the Ethics and Anti-Corruption Commission.
Kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitui Central huku wakisubiri kukamilishwa kwa uchunguzi na kuwasilishwa mahakamani. Katika kisa tofauti, mkuu wa usoroveya wa ardhi katika kaunti ya Kericho Ismail Kipngeno Koskei alikamatwa na makachero kutoka tume ya maadili na kupambana na ufisadi katika afisi yake. Koskei alinaswa akipokea hongo ya shilingi 100,000 kutoka kwa mwanamume aliyekuwa ametafuta huduma za ardhi kutoka kwake. Kwa mujibu wa duru kutoka tume hiyo ya ufisadi, ploti ya mlalamishi iliyosajiliwa kwa jina la marehemu mama yake ilikuwa imeingiliana kimakosa na ardhi ya kundi la Brook Market County Council of Kipsigis. Licha ya afisi ya usorovea kufanikiwa kutenganisha ardhi hizo, Koskei aliitisha hongo ya shilingi 200,000 kabla ya kumpa hati ya umiliki wa shamba. Koskei kwa sasa anazuiliwa katika afisi za tume ya maadili na kupambana na ufisadi za eneo la South Rift huko Nakuru akisubiri kufunguliwa mashtaka. Ben Chumba, Dira ya Magwiji.